Kongamano la nne la ujenzi wa mpango wa ukanda mmoja na njia moja BRI lilifanyika Beijing, ambapo Rais wa China Xi Jinping, ambaye pia ni katibu mkuu wa kamati kuu ya chama cha kikomunisti cha China CPC na mwenyekiti wa kamati kuu ya jeshi la wananchi, alitoa hotuba muhimu. Xi alisisitiza haja ya kuimarisha imani ya kimkakati, kudumisha umakini wa kimkakati na kutenda kwa ujasiri na hisia ya uwajibikaji ili kujenga mustakabali mzuri kwa ushirikiano wa BRI.
11年来，共建“ 一带一路” 取 得了重大的成就，为全 球 治理体系 变革和经济社会繁荣发展贡献了中国智慧，提供了 中国的方案，成为了全球规模 最大、范围最广、影响最深的国际经济合作平台。
Kwa kipindi cha miaka kumi na mmoja iliyopita, mpango wa Ukanda Mmoja na Njia Moja umefanya maendeleo makubwa, ukichangia busara na suluhu za China katika mageuzi ya mfumo wa utawala wa kimataifa na ustawi na maendeleo ya sekta za uchumi na jamii.
国际的影响力、感召力、凝聚力 不断的增强。
Umejizatiti kama jukwaa kubwa zaidi la ushirikiano wa kiuchumi wa kimataifa lenye wigo mpana na ushawishi mkubwa. Athari zake duniani, mvuto na mshikamano vinaendelea kuimarika.
Wakati wa mkutano huo, Rais wa China alisisitiza umuhimu wa kuboresha na kukuza mekanismu ya ushirikiano wa BRI wa kiwango cha juu. Maneno ya Xi yameweka wazi njia ya maendeleo ya hali ya juu ya BRI katika siku zijazo, walisema washirika kadhaa, na kuahidi kuleta mchango zaidi katika suala hili. Kama jukwaa muhimu linalorahisisha ushirikiano kati ya China na nchi nyingine, mpango huu pia ni kichocheo muhimu cha kusukuma mbele mabadiliko ya kisasa ya China, walisema baadhi ya washirika.